Za kakaangu Muhsini mnazo?
Mie bado sijaipata. Mimi nayo hii.
Za Muhsini bado hazijafika eh? Mtapata. Mtapata za Muhsini. Zipo hapa? CCM oye! Sasa wazee wangu, ndugu zanguni, naomba sasa kwa heshima na taadhima nisimame mbele yenu kwanza kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Siku ya tarehe 29 itakuwa ni siku ya Jumatano. Niwaombe sana, vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitakwenda kufungwa saa 10 jioni. Niwaombe sana, saa 2 asubuhi itakuwa ni mtu wa kwanza anapewa karatasi ya kwanza ya kupigia kura. Kwa hiyo usitoke nyumbani saa 2 kwa sababu utakuwa umechelewa kwenda kumuunga mkono kumpigia kura Daktari Samia. Tunatakiwa tutoke nyumbani kabla ya saa 2, na vituo vyetu vyote vimetengenezwa, vimewekwa karibu kabisa na makazi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana, kabla ya saa 2, baba mchukue mama na mama mchukue baba, mtoto muhimize mama, na kaka mchukue dada, na kaka mchukue bibi, tuwapitie majirani, ndugu na marafiki wote. Kabla ya saa 2 tuwe tayari tumeshafika eneo la kupigia kura na tutakuta majina yamebandikwa pale. Imeeleweka hiyo? Mutapewa karatasi tatu. Karatasi ya kwanza itakuwa ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan, au karatasi itakayokuwa tunampigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo vipi? Hapo sawa? Utachukua karatasi ya kwanza ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan, karatasi ya pili ya kumchagua mbunge, karatasi ya tatu ya kumchagua diwani. CCM oye! Utakaposhika karatasi ya kwanza, karatasi hii ina majina mengi, karatasi hii ina picha nyingi, na karatasi hii ina alama nyingi. Tumeelewana vizuri? Naomba hiyo Daktari Samia kidogo. Karatasi ya Daktari Samia itaonekana hivi eh? Sawa eh? Ingawa itakuwa ni ndefu kidogo kwa sababu wagombea wako wengi eh? Nimeeleweka vizuri eh? Kwa sababu kwenye karatasi hii kutakuwa na majina zaidi ya 10. Maana vyama vilivyogombea urais ni vyama vingi. Tumeelewana vizuri eh? Sawa sana kwenye ubunge na maeneo mengine yote. Sawa? Lakini utakaposhika karatasi yako hii, nenda lile eneo. Nenda lile eneo ambayo kuna alama ya jembe na nyundo. Nenda kwenye lile eneo ambayo kuna rangi ya kijani. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo zile picha nyingine zote achana nazo, zile alama nyingine zote achana nazo, zile za rangi nyingine zote achana nazo. Nenda kazingatie rangi ya kijani, zingatia alama ya jembe na nyundo. Mbele kidogo pale unamuona Daktari Emmanuel Nchimbi. Unamuona eh? Mgombea mwenza. Ndio picha yake inayofuata pale. Ametulia pale na ana kijani kizuri kabisa. Tumeelewana vizuri? Na hata ukimwangalia hivi kwa sura unasema kweli hii ni sura ya nini? Ya kiongozi. Make uongozi nao una sura yake. Sio sura zote ni sura za viongozi, au sivyo? Uongozi nao na nini? Una wajihi. Huku kwetu tunasema wajihi, sawa? Una wajihi wake. Mnamuona Daktari Emmanuel Nchimbi na wajihi wake wa uongozi, sawa sawa? Lakini mbele yake pale kuna nani? Kuna Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmemwona eh? Mmeona wajihi wa Daktari Samia Suluhu Hassan? Sawa eh? Ana wajihi wa nini? Wa uongozi. Na unaona jinsi anavyokuangalia, sio? Anakuangalia kwa umakini kwamba kweli anayajua changamoto zetu, anayajua matatizo yetu na yuko tayari kuyafanyia kazi. Tumeelewana vizuri eh? Mbele kabisa pale umeona alama iliyowekwa. Tayari umeshawekewa alama, yani mfano utakavyokuwa siku hiyo, utakachotakiwa kukifanya. Utakwenda pale utaweka alama yako ya vema au alama ile ya tiki ya kuonyesha kwamba tumemkubali Daktari Samia Suluhu Hassan, tumemkubali Daktari Emmanuel Nchimbi, tumekikubali Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Hapo vipi? Imeeleweka eh? Utakuwa hapa umemaliza, utakunja vizuri karatasi yako kwa jinsi utakavyoelekezwa.
Utaiweka pembeni, utakuwa tayari umeshamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, umeshachagua Chama cha Mapinduzi, lakini umechagua maendeleo. CCM oye! Ukishaweka karatasi yako ya pili, karatasi ya pili niko mimi, mnaniona? Si mnaniona vizuri? Karatasi ya pili yuko nani? Ehe, lakini hii ni karatasi ya mfano, inaonekanika hapa kama black and white, na nyeusi na nyeupe. Sawa? Ehe, sasa hapa naomba wamama wawili wasimame. Kina mama wawili niwaombe waje hapa. Na mama wa pili tayari. Sasa nyinyi mmoja asimame mbele yangu, mwingine asimame nyuma yangu. Mmoja asimame nyuma yangu, mwingine asimame mbele yangu. Angalia huko sasa. Na wewe niangalie mimi. CCM oye! Mmetuona hivi tulivyosimama eh? Mshawahi kuona misafara ya viongozi wakubwa wakubwa duniani? Misafara ya viongozi wakubwa wakubwa duniani, kiongozi hatembei peke yake. Kiongozi lazima awe na bodyguard. Sawa eh? Na kiongozi kati ya bodyguard lazima kiongozi awe katikati. Tumeelewana vizuri eh? Mimi safari hii nimechaguliwa, sawa? Mabodyguard wangu awe nani? Kina mama, sababu kina mama wana upendo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye karatasi yangu hii ambayo ya kumchagua mbunge, mimi nina mabodyguard wawili. Mmoja yuko juu yangu pale na mwingine yuko chini yangu pale. Sawa? Kama hivi tulivyosimama kwamba mmoja atakuwa mbele na mwingine atakuwa nyuma, sawa? Kiongozi ni lazima alindwe. Huyu wa mbele anaangalia usalama wangu mbele. Kama kuna jiwe, kama kuna shimo, kama kuna ngazi, ananionyesha kiongozi kuna shimo, eh? Sije nikaingia. Kiongozi ngazi, ngazi. Sawa, kiongozi jiwe, anawezekana akalitoa kabisa hilo jiwe kwanza, alafu akaniambia kiongozi sasa pita. Tumeelewana eh? Ndio huyo bibi aliyokuwa juu hapo. Ingawa bodyguard wenyewe ni mtu mzima kidogo bibi, lakini ndio hivyo utafanyaje? Ndio niliyochaguliwa hapa vipi? Hapa vipi? Lakini na nyuma yangu, kwa maana pale chini napo kuna mtu anaangalia usalama wangu nyuma ili nisije nikadhurika. Tumeelewana vizuri eh? Kiongozi lazima usindikizwe. Kwa ndugu zanguni, hawa wamewekwa kunisindikiza kwa ajili ya kwenda bungeni, lakini hawa wataishia kwenye mlango ule wa nini? Wa bunge. Atakaingia bungeni ni nani? Ni mimi kiongozi. Hapo vipi? Kwa hiyo pale ukishashika karatasi yako ya ubunge, twende kwa kaka na mama. Nilikuwa natoa tu mfano huo ili uwe rahisi kushika kwamba siku ile kiongozi alisema kwamba yeye atakuwa katikati, au sio? Ndugu zangu, karatasi hizi mmegaiwa eh? Kwa hiyo mfano wake siku hiyo wa kupiga kura kama hiyo karatasi ilivyoonyesha, lakini siku hiyo itakuwa ni karatasi yenye rangi zake kama ile ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Angalia alama ya jembe na nyundo, angalia rangi ya kijani, na mimi utaniona pale kama hivi nilivyokuwepo leo, nitakuwa ni mtanashati kabisa kwenye rangi ya kijani na miwani yangu hivi hivi. Tumeelewana vizuri eh? Unaweza ukaangalia hapo, ukasogeza karatasi yako kidogo, umenielewa? Ukaniangalia vizuri kabla hujaenda kupiga tiki, ukasema mwanangu Kipanga, mwa mwa mwa. Tumeelewana vizuri eh? Alafu baada hapo sasa kwenda pale mbele ukapiga nini? Ukapiga tiki yako, ukaweka alama yako ya vema. Utakuwa umemchagua Kipanga, umechagua Chama cha Mapinduzi, umechagua maendeleo. Hapo vipi? Imeeleweka hiyo? Imeeleweka vizuri eh? CCM oyee. Karatasi ya tatu ya kwako Moseni kwa wapi? Imepatikana? Ndugu zangu, karatasi ya diwani imegawiwa huko na tayari imeshawekwa alama ya vema kwenye eneo la diwani. Diwani wetu yeye ni kiongozi, amepewa bodyguard mmoja wa kumuongoza pale mbele ili diwani wetu, kiongozi wetu asidhurike. Tumeelewana vizuri eh? Huyu anamsindikiza Mheshimiwa Muhsin kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafika pale halmashauri akiwa salama salimi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo utaachana kabisa na mtu mmoja pale, unaona au nini, lazima kwa kidogo eh? Umeona kofia eh? Kwa hiyo hiyo unafunika kabisa. Tumeelewana vizuri eh? Nenda pale chini, kutakuwa na alama ya jembe na nyundo, kutakuwa na rangi ya kijani huku kushoto, lakini pale mbele inayofuata ni picha ya mtoto wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, swaiba wetu Muhsin. Imekaa vizuri kabisa pale.
Na anaonekanika vizuri sana. Lakini mbele kabisa pale kuna alama au kuna kijumba ambacho kiko wazi pale, utakwenda kuweka alama yako ya vema au alama yako ya tiki. Utakuwa umemchagua Muhsin, umechagua Chama cha Mapinduzi, umechagua maendeleo ya Kiegeani, umechagua maendeleo ya Mafia, umechagua maendeleo ya Tanzania kwa ajili ya maslahi ya Tanzania. Hapo vipi? CCM oye! Imeeleweka vizuri eh? Haina utata, sio? Kwa hiyo ndugu zanguni, baada ya kupiga kura zako hizo zote tatu, utarejesha zile karatasi, unatumbukiza kwenye sanduku lipi? Sawa? Utaambiwa labda kava jeusi ndio la Mheshimiwa Rais, utapeleka kwenye sanduku ambalo lina kava jeusi au lina mfuniko mweusi au mwekundu. La mbunge labda ni mfuniko wa kijani, wanao na la diwani labda mfuniko mweupe. Utaelekezwa namna ya kufanya kulingana na zile karatasi zilivyo nini, zilivyokunjwa. Utatumbukiza karatasi yako kwenye hilo sanduku bila kuwasahau ndugu zako, kuwahimiza wote wajitokeze siku kwa ajili ya kwenda kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zanguni, baada ya kusema hayo niwashukuru sana. Niwashukuru kwa mambo mawili makubwa. La kwanza, kwa ajili ya kuacha shughuli zenu na kuhudhuria kwenye mkutano huu, lakini tunawashukuru kwa eneo la pili kwa usikivu wenu. Mmeendelea kuwa wasikivu toka saa 8 tulipofika hapa mpaka muda huu saa 12, takriban masaa 4. Tuwashukuru sana, lakini tuwaombe kuanzia leo nyinyi mliofika hapa mwende mukawe meneja kampeni kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna wenzetu hawajapata fursa ya kuja kwenye mikutano hii, mwende mkawafikishie taarifa kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi tarehe 29 kwa ajili ya kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mwende mfikishe ujumbe huu, mwende mkawe mabalozi, mwende mkawe meneja kampeni, mwende mkawe wajumbe, mwende mkawe madalali, mwende mkawe washenga wa Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba kila mwana Kiegeani, kila mwana Malimbani, kila mwana Mafia aliyekuweko kwenye maeneo yetu siku ya tarehe 29 habaki nyumbani. Sote tunatoka kwa ajili ya kwenda kupiga kura. CCM oye! Hapo vipi? Wazee wangu, ndugu zangu, ninawashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana na ibariki sana Kiegeani.